Sisi ni chama cha watu. Sisi ni chama cha watu. Na kwa kweli tunataka sasa kiwe cha watu kweli kweli. Tumemwambia mwenyekiti na mwenyekiti wa wilaya, vikao vyetu vya CCM vizungumze mambo ya watu. Kama ni wafanyabiashara wadogo wadogo machinga, wazungumze habari za machinga. Kama wana matatizo wakimbilie CCM, kwa sababu wanajua huko ndiko kuna nini, kuna usalama. Mimi huwa napigiwa simu, kuna akina mama hapo walinipigia siku moja, wananiambia tumefukuzwa barabarani. Mlikuwa mnafanya nini barabarani? Tunauza matunda. Nikamwambia nendeni kwa DC. Anasema DC hatujamuona. Nikamwambia nendeni CCM kwa katibu wa wilaya, alafu yeye atumie simu yake amwambie DC wakae pamoja wafanye nini? Wawasikilize. Hiyo ndio kazi yetu. Hatuwezi kuendesha nchi bila kusikiliza watu. Na vikao vyetu viache kuzungumza majungu. Unajua vikao hivi wakati mwingine mnasikia mnajizungumza wenyewe. Badala ya kuzungumza wafanyabiashara wana matatizo gani? Mama lishe wana matatizo gani? Wakulima wana matatizo gani? Nyinyi mnakaa. Mwenyekiti fungua, nafungua. Ajenda ya kwanza, maadili yameleta matatizo ya Masubo, ana matatizo. Alafu kimaliza wanasema yatoka nayo. Yatoka nayo Masubo aliitwa. Basi sasa hicho hakiwezi kuwa chama tena cha Mapinduzi, kitakuwa chama cha matatizo. Lazima tuzungumze. Sisi wateja wetu ni wananchi, na lazima tusikie wananchi wanasema nini, ili tuiambie serikali tuliyoiweka madarakani, shughulika na matatizo hayo ya wananchi. Hilo tu ndio limenileta. Kwa hiyo nimekutana nyinyi kama kundi. Nitakutana na wazee, nitakutana na watu wengine. Nikienda mahali pengine nitakutana na wakulima au wawakilishi wao au wafanyakazi au wavuvi. Hao ndio sisi wakifurahi CCM inaendelea.